Kumtumikia Mungu kwenye maombi, kumtumikia Mungu kwa njia ya maombi. Mathayo 6:5 na 6 nasemaje? And your Father who sees in secret shall reward you openly. Hapa atakujaza, maki atakureward openly. Kiwango cha uwekezaji utakachokifanya kitaamua kiwango cha matokeo utakachokipata. Na uwekezaji ambao ukaufanya kwenye mambo ya kiroho, wa kwanza ni maombi. Anasema utakapotaka kusali ukajifungia ukaomba, Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kiswahili kinasema atakujaza, ila huku Kiingereza kinasema hivi atakureward open, atakupa waziwazi. Maana ni wewe unawekeza sirini, yeye anakujibu. Njia mojawapo ya uwekezaji, ukitaka kuwekeza kwenye ufalme wa mbinguni, uwekeza kwenye maombi. Uwekezaji ambao unaweza ukaufanya kwenye ufalme wa mbinguni ni kuwekeza kwenye maombi. Unapoomba juu ya ufalme wa mbinguni ukue, uongezeke, watu wamjue Mungu, neno la Mungu lipate nafasi kwenye mioyo ya watu, nuru ya Kristo iangaze kwenye maisha ya watu, watu wakue katika kumjua Mungu, karakta za Mungu zijengeke kwenye maisha ya watu, kanisa la Mungu liwe na nguvu na lisimame, lipate kuimarika. Unaposhughulika kwenye maombi juu ya ufalme wa mbinguni, huo ni uwekezaji mkubwa na mzuri sana kwenye ufalme wa mbinguni. Na Mungu anasema hivi, ukiwekeza sirini, mimi nakujibu wazini. Kwa hiyo mtu aseme hana kazi. Hakuna mtu ambaye Mungu anamchagua kwamba wewe njoo uwe mwombaji. No, no. Huku hautumi barua, huku unaenda. Ni wito wa kila mmoja. Luka 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Ni nafasi ambayo ipo kwa ajili ya kila mmoja ambaye amempa Yesu maisha yake. Anaposema he shall reward you openly, maana atakupa tangible results. Kwa sababu kama angekujibu rohoni peke yake isingeonekana kwa jinsi ya mwili. Unapoomba sirini, umeamua kuomba rohoni, ila mwilini atakujibu. Maana nini? Ili akujibu waziwazi. Waziwazi maana nini? Vinaonekana. Atakupa tangible results. Utashika kwa mikono yako, utaona kwa macho yako, utagusa kwa mikono yako, kwa sababu umetumika rohoni. Kwa hiyo utumishi wako wa rohoni unakupa matokeo yako ya mwilini. Ndio maana mtu yoyote ambaye atataka matokeo mwilini lazima kwanza atumike rohoni. Kwani kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoamua matokeo mwilini. Kwa imani tufahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Waebrania 11:3. Ndio maana Mungu mwenyewe akaumba kila kitu rohoni kwanza, ila hakikutokea kwa jinsi ya mwili. Vikaja kutokea kwa jinsi ya mwili sura ya pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 28 aliumba kila kitu akiwemo na mtu. Then Mwanzo sura ya pili inatuambia Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mti wa kondani bado, hapakuwa na mmea wowote, hapakuwa na mnyama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajamuumba mtu kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Sababu mvua haijanyesha na hakuna mtu wa kulima ardhi. Ikabidi Biblia inasemaje? Mungu akachukua mavumbi ya ardhi, akafinyanga mavumbi, akatengeneza mtu, then akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai, ndipo akachipusha. Kwa maana ni vyote hivyo viumba Mungu vilikuwa katika ulimwengu wa roho, ila sio katika ulimwengu wa kimwili. Kwa sababu hapakuwepo mtu wa kuilima ardhi. Alipokuwepo mtu wa kulima ardhi, ndipo vingine vyote vikaota. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili siku zote unaamuliwa na ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ndio unaoamua ulimwengu wa mwilini kitu gani kitokee. Kwa unapotumika rohoni unaleta matokeo mwilini kwa jinsi ya wazi. Ndio maana akasema atakayeniomba sirini, huko ambako hakuonekani, atakayekaa na mimi huko, akaomba kwa ajili yangu, akaomba kwa ajili ya ufalme wangu, akaomba kwa ajili ya interest za kwangu, mimi Mungu nitamjibu waziwazi, nitampa tangible results. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Haya mambo ambayo tunayatafuta ya mwilini yatakuwa ni addition, lakini kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na ufalme wa Mungu ni wa rohoni, sio mwilini.